Maelekezo ya serikali tulishapewa na kwenye mkutano mkuu wa KACU kama mnakumbuka uliofanyika kwenye ukumbi wa Kahama, kubwa sana lilizingatiwa swala la stakabadhi ya mazao ghalani kwa mazao yote ya kimkakati ikiwemo mpunga pia walisema tuingize, ikiwezekana mahindi, dengu na choroko. Lakini kwa sisi Kahama tuliona hili kwanza tulitengenezea utaratibu wake, kwa sababu wakulima wameingia kwenye kulima msimu huu 2019-20 wakiwa hauna huo utaratibu wa kuingizwa kwenye mazao stakabadhi ya mazao ghalani, hasa kwenye haya mazao ya chakula na ya nafaka. Kwa hiyo tulichokifanya sisi, mimi kwenye ofisi yangu, ni kuwaita viongozi wa vyama vya msingi ya tumbaku na upande wa pamba, kwanza wabadilishe masharti yao, kwa sababu masharti yao yamejikita sana kwenye mazao yao ya pamba na tumbaku. Kwa hiyo nilichowaomba mimi kusaidiana maafisa ushirika wabadilishe la masharti yao yaingizwe kwenye mazao mchanganyiko, ili taratibu zote za kisheria zinazotakiwa kwenye vyama vyetu vya ushirika zizingatiwe. Kinachofuata nimewaelekeza sasa, baada ya kukamilisha kubadilisha masharti yao, waanze kuwasajili na kuwatambua wakulima wote wanaolima mahindi wanalima heka ngapi, wanaolima mpunga wanalima heka ngapi, wanaolima choroko wanalima heka ngapi, ili twende na utaratibu wa kujua kabisa uhitaji na upatikanaji na makisio ya mazao ya nafaka kwa upande wa Kahama na halmashauri zake tatu ni kiasi kadhaa. Hata tunapoingia sasa msimu unaokuja kwenye stakabadhi ya mazao ghalani, tunakuwa tunawatambua wakulima na kuwajua kabisa kwamba eneo hili uzalishaji wake ni huu na chama hiki uzalishaji na hata tunapotafuta wanunuzi sasa, tunaingia kwenye soko tukiwa na uhakika wa soko letu ni kiasi hiki, ni tani kadhaa. Kwa hiyo inakuwa rahisi hata mnapotengeneza makisio mahitaji ya kuwahudumia kwenye kupata mbolea, kwa sababu mwisho wa siku lazima tuwahudumie mbolea ili wazalishe kwa tija, lazima tuwatafutie madawa ili mazao yao waweze kuyapulizia. Yanapatikanaje haya? Lazima tuingie kwenye taasisi za kifedha. Kwa hiyo mimi nafanya maandalizi hayo kwanza mapema, halafu msimu unaokuja 2021 ndio nawaingize kwenye stakabadhi ya mazao ghalani. Wakulima wa mpunga kwanza ni waombe tu kwamba waendelee na utaratibu walionao sasa hivi, lakini nashukuru kwanza hata hii serikali iko kazini kuangalia namna gani wanauza hata mazao yao hata bila kupitia ushirika, wasinyonywe. Lakini waombe wao wavumilivu na watoe ushirikiano kwa viongozi wangu wa AMCOS ambao sasa wanaanza kuwapitia nyumba kwa nyumba na kuwakusanya, kuwasajili ili tuweze kuingia kwenye mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani kwa msimu unaokuja 2021 ili uwe wa ufanisi na mafanikio makubwa kwa upande wa wakulima pamoja na serikali yetu.